Yule aliyetuba katu hakufanya kosa, kuwa mnene mwembamba maamuzi yake hasa. Si vyema kumperemba kumfikiri bubusa. Wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Hujafa hujaumbika ni maneno ya hekima, lolote leza kufika umbile likakuhama. Yule uliyemcheka kurudi kuwa mzima. Wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Hakuna anayetaka kuwa awe mpungufu, ila shani ya Rabbuka mjasiye kamilifu. Kwa nini wao wakiuka huku ukiwakashifu? Wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Hujawatendea haki kuwakosesha elimu, nao wanastahiki kusoma na kuhitimu. Darasani wadiriki kufundishwa na walimu. Wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Ndio wetu viongozi, nyuma nyuma wasiwekwe, wanao mwingi ujuzi wa kufanya waonekwe. Tusidhani hawawezi, imani hizi zifyekwe. Wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Kwenye yetu maamuzi nao tuwashirikishe, yale yanayowauzi yote wayaorodheshe. Yende kufanyiwa kazi kwa vitendo tuondoshe, wale wenye ulemavu tuwajali na watu. Pasipo kigugumizi nasema na nisikike, haweomba kwa Mwenyezi bali ni kadari yake. Majina ya kipuzi chini mbali tuyazike, wale wenye ulemavu tuwajali na watu.